Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya juzi, siku ya tunzo ile, nadhani utakuwa unakumbuka siku ya tunzo za comedy hapa Tanzania, ni kwamba Juma Lokole bwana alipata fursa ya kufanya interview na waandishi wa habari ambapo alizungumza kuhusiana na sakata la yeye kufukuzwa kazi WCB, ambapo akakanusha kauli hiyo kwamba yeye hakufukuzwa kazi WCB bali aliamua yeye mwenyewe kuacha kazi. Yani aliamua kusimama kazi, na sababu ya yeye kusimama kazi ni kwamba alikuwa amekosa amani. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba sababu ya haya yote bwana ilikuwa ni ugomvi kati yake yeye na bibie Zuhura. Kwamba Juma Lokole alikuwa akimpiga vita Zuchu. Kwa mujibu ambavyo wa habari ambazo zinasemekana ni kwamba familia ya Mama Dangote na Esma hawamtaki Zuchu kuwa kama mkwe wao au wifi yake Esma kwa Diamond Platnumz, na Juma Lokole yuko very close na hao watu wawili, kwa hiyo na yeye pia amesimama nao kumpiga vita Zuchu. Zuchu kwa hiyo hana maelewano mazuri na Juma Lokole kiasi kwamba mpaka Zuchu akienda katika interview pale Wasafi, Juma Lokole anatafuta excuse atokei ofisini, hataki tu kukutana na Zuchu face to face. Zuchu mpaka akaomba radhi kwa Juma Lokole kwamba kama kuna chochote amemkosea anaomba msamehe. Lakini baada ya hapo ni kwamba Juma akaja akafanya interview na Ricardo Momo. Alipokuja kufanya interview na Ricardo Momo, basi moja kwa moja ikapelekea kwamba ile interview Juma alimrefaa Zuchu kama king'ang'a, jambo ambalo lilimkera Zuchu na akawasha moto kwa taasisi nzima ya Wasafi. Ambapo kutokana na hivyo basi moja kwa moja bibie Zuhura, baada ya bibie Zuhura kufanya hivyo, Juma bwana akaamua kujiuzuru kwa mujibu wa yeye mwenyewe alichokizungumza kwamba akaona isiwe shida, basi yeye kazi amesimama. Lakini pia kukawa kuna hizi habari nyingine ambazo alikuja kuzizungumza Baba Levo akidai kwamba Juma hakusimama kazi bali alikuwa amesimamishwa kazi na kampuni. Sasa Juma Lokole katika tunzo siku ile, tunzo zile za macomedian, alipata nafasi kwenye red carpet akaelezea akasema kwamba kwanza kabisa yeye hajafukuzwa kazi wala kusimamishwa kazi na mtu yoyote, na kwa mujibu wake yeye mwenyewe Juma Lokole akasema kwamba yeye hawezi akaacha kazi pale, yani hawezi akafukuzwa kazi pale Wasafi, hakuna mtu wa kumfukuza yeye kazi, jambo ambalo likafanya watu wakaanza kujiuliza kwamba kwa nini Juma Lokole amini kiasi hiki kusema kwamba yeye pale Wasafi hakuna mtu wa kumfukuza kazi, wakati inafahamika kabisa kwamba kampuni ni ya Diamond na Diamond mpenzi wake ni Zuchu. Zuchu akiamua kumfanyia figisu Juma anaweza kangatuka, lakini Juma anasema kwamba yeye anajiamini hakuna mtu wa kumfukuza yeye pale kazi. Wadau wakawa wamesha connect dot kwamba okay, anasema hivyo kwa sababu Juma ni kipenzi cha Mama Dangote, kwa hivyo basi Mama Dangote anaweza kumcontrol mwanae kwamba Juma anabaki pale. Na hicho ndicho ambacho leo kimeonekana ni kwamba baada ya Juma Lokole kufanya ile interview leo bwana, kuna habari mpya kuhusiana na sakata hilo, na wadau wanakuambia kwamba Juma amerudi kazini na mavideo yamesambaa huko mitandaoni. Bwana, kumeenda Kigoma pale, Mashalavu ameenda pale na wadada wa kumwaga, ameenda pale na vigoma matarumbeta pale ofisi za Wasafi, wameingia mpaka studio. Bwana Juma amerudi rasmi katika kipindi cha Mashamsham na amerudi na vanga kweli kweli, yani ameingia pale kwa kishindo, sio kinyonge, yani ameingia pale kibabe haswa. Sasa kutokana na hilo pia ni kwamba wadau bwana wamefurahi sana kusema ule ukweli, na wengine wamehisi kwamba interview ya Juma Lokole imekuwa na influence kupelekea yeye kurudi pale Wasafi, kwa sababu kwa mujibu wa Juma Lokole alisema kwamba harudi pale tena Wasafi, yeye anaenda tena kufanya kazi katika media nyingine kubwa zaidi ya Wasafi, ambapo watu wakawa wanajiuliza okay, sasa Juma amesema kwamba eti hatorudi Wasafi kufanya kazi, anaenda kufanya kazi katika media nyingine kubwa. Je, ni media gani kubwa zaidi ya Wasafi hapa Tanzania? Labda BBC au Deutsche Welle ile ya DW Ujerumani. Umeona bwana, lakini at the end of the day kumbe Juma bwana amerudi pale pale Wasafi. Kwa hiyo watu wanasema kwamba huenda ile interview ya Juma kusema kwamba yeye kwa vile pale Wasafi ameona mambo hayaeleweki, ameamua atimua, anaenda katika media nyingine kubwa, labda Wasafi ameamua kumsecure Juma asiondoke, wamemrudisha kazini. Na leo bwana Juma amerudi kazini rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha shangwe la yeye kurudi katika kipindi cha Mashamsham, vigoma kama vyote. Umo walikuwepo akina Mashalavu na timu yake nzima, kama hivyo unavyosikia vigoma vya kutosha na kuambia pale studio mixer kama vile vumbi lilikuwa linataka litimke. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na Juma mwenyewe bwana ameposti hiyo akaandika pale chini kwamba asanteni kwa wote mliokuwa mnanipigia simu. Haya sasa jemedari nimerudi burudani Wasafi FM, tupatane Hapo kuanzia saa 5 mpaka saa 8 mchana. Kwa hiyo ni kwamba katika kipindi cha Mashamsham Juma Lokole is back. Na jaramba linaendelea kusukumwa kama kawaida. Kwa hiyo hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna peji hapa ameandika kwamba mtangazaji wa Mashamsham Juma Lokole amerudi Wasafi Media baada ya kupumzika kwa takriban wiki chache hivi mara tu baada ya msanii Zuchu kutoa malalamiko yake kuhusiana na kipindi hicho kumsema yeye kila siku. Juma amerudi akiwa ameongozana na Vigoma pamoja na marafiki zake na mashabiki zake kadhaa akiwemo Mashalavu na wengine wengi. Umeona bwana so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Juma Lokole amerudi na hajarudi kinyonge Mnyamwezi, amerudi kwa mbwembwe za kutosha. Alikuwa mpaka Lulu White kama sikosei, alipandisha mpaka majini pale akabinuka kweli kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe la hali ya juu, wamepanda kwenye ngazi, Juma Lokole amebebwa kichwani, vigoma vimeingia mpaka studio humo ndani. Hamisi yule wa Bongo Movie naye pia alikuwepo, sorry, huyu ni Hamisi yule mfupi yule alikuwepo na yeye. Masha nakwambia alikuwa anatikisa manyonyo sio kawaida. Yeah, so ilikuwa ni momenti fulani hivi nzuri sana kama unavyoelewa kwamba Juma bwana ni kipenzi cha wambea wengi, kipenzi cha wadau wengi, kipenzi cha Watanzania kutokana na the way ambavyo alivyokuwa amechangamka, na inaeleweka kabisa kwamba Lokole ni moja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana huko mitandaoni. Kwa hiyo Juma na range yake alikuwepo pale, na hata Wasafi wenyewe pia wameposti, Wasafi wenyewe wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameandika pale kwa kifupi tu, Mashamsham Lokole is back. So mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Kwa msababu bwana, hii redio ni ya familia. Juma anaweza kuingia na bajaji hadi humo ndani na hakuna kitu ambacho anaweza kumfanya. Kwa msababu bwana aliacha kazi au kuna mtu amekuja kuuliza. Kuna mtu amesema bwana, hii ndio raha ya kuishi na watu vizuri. Juma kurudi imekuwa ni kama sikukuu leo. Kwa msababu bwana, tuwe tu wa kweli. Kuna watu kazini kwao hadi raha. Maana yake ni kwamba mna uhakika mnaweza mkafanya hivyo kwenye ofisi za mabosi wenu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Juma humu ni kwake, yani kama spirit na kidonda. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo yale maneno ya Juma Lokole kusema kwamba pale hawezi kumfukuza yamethibitishwa leo kutokana na hii issue. Tumemwona kweli amerudi na kazi inaendelea kama kawaida. So of course, kiukweli watu wengi sana walikuwa wanalalamika kwamba kipindi cha Mashamsham kilikuwa kama vile kimeanza kupoteza radha, kilikuwa kama vile kimeanza kupooza. Kutokana na kwamba Juma Lokole hakuwepo pale na segment yake ile ya umbea, ni kwamba kipindi kilikuwa kimepooza kweli kweli, na kama unavyoelewa kwamba hapa town bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinalipa kweli kweli ni umbea. Na watu wanapenda umbea kuliko kula. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.